Assalamu alaikum na karibu katika dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzeina. Hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika chekechea zinazotoa malezi matatani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. 15 mbaroni, magunia ya tumbaku ya bilioni 1.4, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Ulega ataka haraka miradi ya ujenzi da, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr Mwinyi ahimiza amani uchaguzi 2025, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika radi yateketeza watano, familia moja ya jeruhi watano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Ndege ya anguka yaua watu 179, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Askofu Ruwaichi aitaka jamii kujenga familia kwa njia ya ndoa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wimbi la udukuzi mtandao wa WhatsApp. Matukio ya kudukuliwa kwa akaunti za mtandao huo yaongezeka, wadukuzi watumia fursa hiyo kutapeli, kudhalilisha wahusika. TCRA yatoa angalizo, wataalamu watoa mbinu kujilinda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika mbinu za kujilinda. Moja ni epuka kufungua viunganishi visivyo salama unavyotumiwa mtandaoni. Usifungue na kutumia mitandao isiyo na HTTPS. Hakikisha hautoi namba ya msimbo wa usalama kwa mtu yoyote. Ongeza ulinzi wa akaunti yako ya WhatsApp kwa kuongeza msimbo wa usalama hata kama ulishaweka msimbo wa kwanza. Nukuu ya Dr. Jabir Bakari, mkurugenzi wa TCRA, unasema unapopambana na hali kama hii, hakikisha unatoa taarifa polisi ili pale namba yako itakapotumiwa vibaya usije ukaingia kwenye matatizo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Lipumba mvaa Samia, hali ya siasa nchini, habari katika ukurasa wa pili. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema uchaguzi mkuu wa mwakani ni nafasi nzuri ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha makosa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mwaka 2024 waacha huzuni usafiri wa anga, watu 179 idadi ya wasafiri waliofariki dunia ajali ya ndege iliyotokea jana nchini Korea Kusini. Mpaka sasa abiria 296 wameshapoteza maisha tunapofunga mwaka 2024. Mke mume walivyokufa ajali ya walimu Nyasa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Radi ya ua watano wa familia moja, watu watano wa familia moja kutoka jamii ya wafugaji wamepoteza maisha na wengine 6 kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Majira ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia andika historia matunda ya utalii 2024. Hadi Agosti 2024 Tanzania ilivunja rekodi ya watalii wa kimataifa milioni 2,026,378. Mapato ya utalii ya paa nchi yatoa tuzo mbalimbali za kimataifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. RPC Ruvuma eleza mwanzo mwisho ajali ilivyoteketeza 6. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wasanii wazidi kumiminika JKCI ofa ya Rais Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 4.
Radi ya uo watano ya jeruhi wafugaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mfanyabiashara daiwa kumbaka binti wa miaka 12, habari katika ukurasa wa 3. Tembo uvamia mashamba makazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Takriban watu 120 wafariki ajali ya ndege Korea Kusini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Tusikubali Watanzania waachwe nyuma vita mabadiliko ya tabia nchi, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali iliyoua walimu, polisi wa mshangaa dereva bodaboda, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lema atoa tahadhari CHADEMA kuporomoka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Mtendaji wa kijiji adaiwa kujinyonga kisa mazingira ya kazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Bashe awataka viongozi kampuni ununuzi wa tumbaku wajisalimishe, habari katika kurasa za ndani. Makala vigogo walioingia zabuni ya bilioni 9.8 wachukuliwa hatua. Baraza la shtuka kesi ya wanawake wanaodai talaka, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa mbele wa gazeti Nipashe michezo umeandika Man United wasaka mbadala wa Onana, wana michezo bora kuangaliwa mwaka 2025, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika FADLU ahidi Simba makubwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika kuelekea mwaka 2025 Mufti Zubeir, Askofu Kilaini wasisitiza mambo matatu, habari katika ukurasa wa 2. Abdullah, miradi inalenga kuwanufaisha wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Spika Tulia atoa maagizo uhamiaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Chatanda amshika mkono mjane vipande 12 vya nyama ya swala, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Aliyepiga picha ajali ya Prado achefua polisi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limeitaka jamii kutanguliza utu na kutoa msaada wa kibinadamu, hususan kusaidia kuokoa majeruhi na mali inapotokea matukio ya ajali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika magunia ya bilioni 1.4 yawaweka matatani 15, habari katika ukurasa wa 3. Operation maalum iliyofanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefanikiwa kukamata magunia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tuendelee kuiombea nchi amani, habari katika ukurasa wa 2. Mchango wa kuimarisha sekta ya elimu wampa udaktari wa heshima Waziri Haruna, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi wapongeza maendeleo yaliyofikiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Miradi inaendelea kujengwa itarahisisha huduma Hemedi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Rais Aliyev asema Russia ilidungua ndege ya nchi yake, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika semeni tena, Yanga yafunga mwaka kibabe, PACOME afunika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Matokeo ikiwa ni Yanga 5 Fountain Gate 0. 6 Kiboko Clement Mzize amefikisha mabao 6 akiwa ndiye kinara wa mabao kwa kikosi cha Yanga kwa sasa. Gazeti hili limeandika Fadlu tulieni, Mpanzu atawashangaza itaja ya Yanga akionya wachezaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Chasambi kasema ukweli, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Morocco Samatta bado muhimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal na siri ya ubingwa EPL, habari katika ukurasa wa 18. CR7 na dili la usajili Man City, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumatatu ni Manchester United dhidi ya Newcastle, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Yanga yafunga mwaka kwa 5-0, FADLU awapa 5 nyota Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha kutoka Algeria anukia Singida Black Stars. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Boziana twanga pepeta jukwaa moja mwaka mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Fountain Gate ya mfuta kazi kocha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.